Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikizingatia itifaki kwa mukhtasari kabisa, mimi nataka kuunga mkono wale wote ambao walinitangulia kwa mazungumzo, lakini nataka kuongezea hivi. Tumekutana hapa ili kukumbushana mambo mema na kukatazana mambo mabaya. Na Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu haangamizi watu, watu wanajiangamiza kwa matendo yao. Mambo ya mihadharati ambayo mmezungumzia sana, ni kweli iko, lakini nauliza wazazi, watoto hawa ambao wanatumia mihadharati wametoka wapi? Kwenu sio? Waswahili wasema mtoto mleleavyo ndivyo akuavyo. Lawama ya kwanza itakuja kwa wazazi, kwa sababu mkitekeleza watoto wenu, msipowashughulikia watoto wenu kwa malezi, matunda ndiyo hii. Watu wale wanaouza mihadharati wasipopata wateja, bila hata askari kuletwa hapa, watapotea. Si namna hiyo? Ya pili, wale wauzaji wako wapi? Si wako katikati yetu? Si wako hapa kwa vijiji yetu? Hata jeshi la Kenya mzima ikiletwa hapa, msiposhughulika tutakaa pale pale tu tukilia. Kwa hivyo nawaomba, na tumezungumzia hili swala katika misikiti, katika makanisa yote on interfaith basis. Tumewaelimisha madhara ya mihadharati ni mingi sana. Imefanya hata watoto wasiende vyuo vikuu. Wale ambao wanaletwa kwa ofisi zetu, mimi na Dr. Kalunyu, kwa sababu sisi ni washauri, watoto ambao wamepita vizuri, wameenda vyuo vikuu, mihadharati inawakatisha masomo. Na hawa vijana ndio nguvu kazi ya nchi hii, ndio wale tegemeo letu. Kwa hivyo mimi naomba wananchi tusilaumiane, tuanze kuchukua hatua ya dharura sisi wenyewe. Wale watu ambao wanauza mihadharati muwaondoe, wako ndani yenu hapa. Lete taarifa kwa viongozi wachukue hatua. Hiyo ikishindwa, sasa sijui tutalaumu nani. Lakini tusipochukua hatua sisi wenyewe, tuseme security, security, hawa hata wakiletwa jeshi ya Kenya mzima hawatafaulu kama sisi hatutachukua hatua. Na matunda ya mihadharati, mihadharati imeleta shida nyingi sana. Hawa watoto ambao mnategemea, mnawasomesha, wanakatiza masomo, wanarudi kuwasumbua. Maisha ya wazee inaisha kabla ya hata wakati wao kwa sababu ya kufikiria. Tushirikiane sisi wote kama wananchi wa Isiolo. Ukijua yule anauza, lete jina yake hapa kwa chief, kwa viongozi wa wale ambao ni nyumba kumi, mze na vijana wetu. Tusipowapa mashauri vijana, tuwaachilie vile mnaona wamewachiliwa. Vijana tunawapenda, tunawaombea kila saa Mungu atuwalani, lakini vijana wamepita mpaka, wametumiwa vibaya hata na wanasiasa. Ndio maana unaona magenge imeanza kuonekana katika nchi hii. Hiyo bado tutajilaumu kama wazazi, hatutalaumu serikali. Wanasiasa wote wale ambao wako mamlakani, wale wa upinzani, wote ni watoto wetu, wote ni watoto wetu, wote wanatafuta unga, sio? Tunaomba vijana wetu msitumike vibaya kwa sababu mtu amekupa pesa kidogo kidogo kufanya vurugu. Hiyo ni dhambi na itakufuata katika maisha yako na vizazi yako. Na mzazi wewe, kesho ukifufuliwa na Mwenyezi Mungu, huyu huyu mtoto ambaye umemtekeleza atakulaumu wewe, aseme mzazi wangu hajanipa mwelekeo wakati nilikuwa mtoto. Kwa hivyo tujihadhari sana. Mambo ya mihadharati ndio inazaa pia kutokuwa na usalama. Si mnasema mnakabwa hapa?
Wezi wamekuwa hapa, ni hawa hawa tu wanakosa pesa, wanatafuta kwa njia hiyo. Kwa hivyo msingi ya maovu yote ni mihadarati. Pombe hii mnasema haramu, pombe yote ni haramu. Hata ile ya Kenya Breweries ni haramu. Hakuna pombe halali, hakuna. Hata serikali ikifunga Kenya Breweries itaokoa maisha ya watu wengi sana. Kwa hivyo tushirikiane na serikali kwa mambo ya usalama, kwa mambo ambayo tumetaja yote. Mukishikana pamoja 100% tutafaulu na one week. One week. Nyinyi ndio mnawajua wale wakora wako hapo wote, ni watoto wetu. Zungumza na wazazi. Nashukuru sana sisi kama viongozi wa dini tukishirikiana na viongozi wa serikali na baadhi ya wazazi tulifaulu katika kumaliza ile mambo ya ugaidi. Vijana wengi walikuwa wakichukuliwa hapa, lakini tumefanya bidii, mikakati, tukafanya masomo mengi. Sasa tunashukuru vijana wamekaa, wametulia, wameelewa yale mambo mabaya ambayo walikuwa inajengwa katika fikra zao. Lakini nawaomba wazazi walee wengine hawafurahii hii wajibu, basi nafikiri ni sisi imezungumzwa hapa, mkuu wa mkoa amesikia. Tafadhali sana tushirikiane ili tukae na amani. Hii mambo iko mikono yetu tu, haiko kwa mikono ya security. Ya mwisho, mumeona mambo ya siasa imeanza mapema kabla ya wakati wake. Muwashauri vijana wetu wasijitumbukize kwa mambo ya goonism, mambo ya kufanya fujo, mambo ya kuharibiana majina kwa mitandao. Hiyo ni dhambi. Ukizungumzia mtu kwa mambo ambayo haiko, yeye hataathirika. Wewe ambaye unaandika mitandao, unaleta vurugu, unaleta wasiwasi, itaathiri wewe kimaisha. Kwa sababu ya wakati najua ni kali. Asante sana Bwana Regional Commissioner. 63 tulipopata uhuru, hema ya uhuru ilifungwa hapa. Si ni Marire? Si ni Marire? Hata keki yangu ya kwanza nilikula hapa wakati nilikuwa kijana. Kwa hivyo hii ni mkutano ambao inanikumbusha wakati hiyo. So karibu hapa.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.